Haina ujazo au mchana hatujala, hamna. Saa 6 saizi bado miogo imejaa tumboni. Simba
Nguvu moja.
Ubaya, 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 wana Simba, wana Simba, wana Simba. Asanteni sana. Mwenyekiti wa Simba wilaya ya Kigamboni, ndugu yangu Karimu, mwenyekiti wa tawi la Simba mpira burudani Kisemvule, polisi kata, viongozi wote wa serikali ya kijiji na mtaa, mashabiki na wanachama wa Simba wa tawi la Simba Kisemvule, assalamu alaikum. Awali ya yote, ninayo furaha kubwa sana hii leo kuja kujumuika nanyi ndugu zangu wa Kisemvule katika shughuli hii ya uzinduzi wa tawi hapa Kisemvule. Baada ya kupewa wito huu na mwenyekiti wa Simba wilaya ya Kigamboni ndugu Karim, nikasema sina budi kutimiza wajibu huo wa kuja kuzindua tawi hili. Lakini tulikuwa tuambatane na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports ndugu Hamisi Kisiwa, lakini asubuhi ya leo amepangiwa majukumu mengine, ameenda kwenye shughuli ya upangaji wa draw ya michuano ya ligi mabingwa Afrika ambayo inafanyika hii leo. Hii ni kusema ya kwamba ifikapo baadaye saa 10 tayari tutakuwa tumeshafahamu tunakwenda kukutana na mpinzani wa aina gani katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Hamisi Kisiwa amekwenda kwenye shughuli hiyo na ndio maana ameshindwa kujumuika nasi katika shughuli hii ya uzinduzi wa tawi letu hapa Kisemvule, lakini hakijaribika kitu. Mashine nimekuja hapa kuja kuwakilisha mambo yaende gwede gwede. Awali ya yote nimpongeze mwenyekiti wa Simba wilaya ya Kigamboni kwa kuendelea kutoa hamasa, kusimamia na kufungua matawi mengi ya Simba katika wilaya yake ya Kigamboni. Hiki ndicho tunachokitaka sisi, kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na matawi mengi ya Simba nchi nzima. Tunataka kila kwenye mtaa kuwe na tawi la Simba, kila kwenye kijiji kuwe na tawi la Simba, kwenye soko, kwenye stendi kuwe na tawi la Simba. Tunataka watoto wadogo wanaokuwa waione Simba Sports Club mtaani kwao, ili tuendelee kuwavutia mashabiki wengi zaidi na tufikie malengo tuliyojiwekea ya kuwa na mashabiki wengi zaidi nchini Tanzania. Kwa hiyo nikupongeze sana Karim kwa kazi kubwa ambayo unaifanya katika wilaya hii ya Kigamboni. Lakini niwapongeze vile vile wakazi wa Kisemvule kwa juhudi kubwa ambazo mmezifanya za kuanzisha na kufungua tawi lenu. Na kitu ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba tawi liko mtaani zaidi. Mwanzoni nilifikiri tawi liko barabarani, lakini tawi liko mtaani. Maana yake ni kwamba watoto na watu wote wa mtaa huu wanakuwa wanaliona tawi hili, na tawi hili linakuwa ni ofisi rasmi ya Simba Sports Club. Kama tunavyoona kwenye kila mtaa kuna ofisi ya serikali ya mtaa, kwenye kila kijiji kuna ofisi ya serikali ya kijiji. Ndivyo tunavyotaka kwa matawi ya Simba, kila mtaa kuwe na tawi la Simba Sports Club, na kazi hii imeshaanza kufanyika na watu wa Kisemvule mmeifanya kwa vitendo. Hongereni sana. Nafahamu haukuwa mchakato mwepesi wa kuanzisha tawi. Unapokuwa na wazo la kuanzisha tawi, huwa kuna watu wanatokea na kuwakatisha tamaa, huwa kuna watu wasiokuwa na nia njema wanatokea na kuanza kuwavuruga, lakini mlisimama imara na hatimaye hii leo tuko hapa katika siku ya kihistoria ya kusherehekea na kufurahia uzinduzi wa tawi letu. Hongereni sana kwa moyo wenu na niwatakie kila laheri katika uendeshaji wa tawi lenu. Kuzindua tawi ni jambo moja, inawezekana ikawa ni jambo jepesi, japo kiasili ni jambo gumu kweli kweli, lakini jambo gumu ambalo liko mbele yetu ni kulifanya tawi letu hili kuwa tawi litakalodumu nasi kwa muda wa miaka mingi kweli kweli. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumebaki nayo huko mbele, kwa maana ya kwamba kulilea, kulitunza na kuliboresha tawi letu mwaka hadi mwaka. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tuko nayo kwenye tawi letu hili la mpira burudani Kisemvule. Tuko wanachama 160. Kwenye watu 160 lolote linaweza kutokea kwenye kupishana mawazo, kupishana kifikra, kupishana kimtazamo. Inapotokea hali kama hiyo, ziko njia zetu za kutatua migogoro ya aina hiyo, nazo ni kanuni za kundi za tawi tulizojiwekea. Lakini kama mkishindwa sana, katiba ya Simba Sports Club ndiyo mwarobaini wa kila kitu. Kwa hiyo ukitokea mmepishana mawazo, mmepishana fikra na mtazamo, mnarejea kwenye katiba mama ya Simba Sports Club, mnakwenda kumaliza migogoro wenu, na mkishindwana sana, busara lazima ifanye kazi. Na nikitazama kundi lenu, tawi lenu, naona lina watu wa aina yote. Kuna watu wazima, lakini kuna watu kwa maana ya vijana. Kwa hiyo kwa pamoja mkikaa na mkaelewana, mkatanguliza busara mbele, ni rahisi sana tawi lenu kudumu kwa miaka mingi kweli kweli. Haimaanishi kwamba hamtapishana kimawazo na kifikra, lazima mtapishana sana, lakini ziko njia bora za utatuzi. Hivi Shabani, tawi lako lina miaka mingapi sasa?
Lina miaka 17.
Tawi la Mpira Pesa lina miaka 17, lakini kuna wakati walishashikiana mpaka visu, wanagombania madaraka. Baadaye mambo yakakaa sawa sawa na tawi mpaka leo linaendelea. Kwa hiyo hata nyinyi kuna wakati mtapitia misukosuko, muhimu ni kusimama imara na kuliendeleza tawi lenu. Haipendezi tawi limezinduliwa hii leo kwa mashamsham makubwa, baada ya siku mbili ofisi imefungwa, mwenyekiti kasusa, mkatibu kafungua tawi jingine. Ni mambo ambayo kusema kweli hayapendezi na hayafurahishi hata kidogo. Tunataka tawi hili kwa miaka mingi ijayo liendelee kudumu na liendelee kufanya kazi za Simba Sports Club. Kwa nini kufungua tawi hili? Maana yake sasa mmekuwa watumishi halali wa Simba Sports Club. Mnawajibika na mnalazimika kufanya kazi za Simba Sports Club. Inawezekana mlikuwa mnafanya huko nyuma, lakini mlikuwa mnafanya kwa hiari kwa sababu hamkuwa mashabiki rasmi. Sasa hivi ninyi ni mashabiki rasmi wa Simba Sports Club. Mko chini wa wilaya ya Kigamboni na mko chini ya Simba makao makuu. Mkienda kinyume na hapo, mnaadhibiwa kulingana na kanuni tulizojiwekea, kwa sababu ninyi sasa ni familia rasmi ya Simba Sports Club. Na kama ni familia rasmi, maana yake mnawajibika kuipambania na kuipigania Simba Sports Club katika nyanja zote. Ziko namna nyingi za kuipambania Simba Sports, Lakini namna ya wazi ya kuipambania Simba ni ninyi kujitokeza na kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za Simba Sports Club. Shughuli mbalimbali za Simba ni pamoja na kwenda uwanjani kwenye kila mechi ambayo Simba inacheza. Kuanzia sasa, hili kwenu linakuwa ni jambo la lazima kwenda uwanjani kila Simba anapokuwa anacheza. Zamani mlikuwa mnakuja mmoja mmoja, lakini kwa sasa mnalazimika kuja uwanjani kwa pamoja kama tawi la mpira burudani Kisemvule kuja kuishangilia Simba yenu. Kwa mantiki hiyo basi, mnawajibika kufanya kama wanavyofanya wenzenu. Kunapokuwa na tukio kubwa la Simba, kunapokuwa na mechi kubwa ya Simba, jukumu lenu mwenyekiti ni kuchangisha nauli na viingilio kwa wanasimba. Mnachukua usafiri wa pamoja, mnakwenda uwanjani, tunaishangilia Simba yetu kwa pamoja, mnarejea Kisemvule, maisha yanaendelea. Na hii inapaswa kufanywa kwenye kila mechi, hasa zile mechi kubwa ambazo tunahitaji watu wengi kweli kweli. Itakuwa ni fedheha kubwa Simba inacheza Benjamin Mkapa hapa katika tawi la mpira burudani, hakuna shughuli yoyote ya kuhamasisha wanasimba kwenda kuishangilia Simba yao. Kwa hiyo ukiona mechi inachezwa alafu kwenye tawi la mpira burudani Kisemvule hakuna mchakato wa kukusanya nauli ya pamoja wanasimba, hakuna mpango wa pamoja wanasimba kwenda uwanjani, tambueni kabisa mnaihujumu timu yetu ya Simba Sports Club. Na nikiwaangalia kwa macho siwaoni kama ninyi ni wahujumu. Maana yake ni kwamba mnalazimika kuja uwanjani kila mechi inapochezwa. Mwenyekiti, kuanzia sasa hilo liweke kwenye fikra zenu. Tafuteni ubao, wekeni hapo panapokuwa na tukio kubwa, panapokuwa na mechi, mnaandika tangazo hapa, nauli ya kutoka Kisemvule kwenda mpaka Benjamin Mkapa kiasi kadhaa, nauli kiingilio cha kuingia uwanjani kiasi kadhaa, anayehitaji kwenda uwanjani awasiliane na namba husika. Kila mechi kubwa mnatakiwa kufanya hivyo. Bahati mbaya ama nzuri, tawi lenu limeambatana na kibanda umiza. Sasa sio kwenye mechi ndo tawi zima mmejibana humo, mnaangalia alafu mnajiita wana Simba. Hiyo haikubaliki. Hicho kibanda umiza tuwaachie wazee wasiojiweza sana, tuwaachie watoto, na sisi ambao tuna afya timamu tukutane Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Kisemvule, mnasikiza kwa makini eh? Vizuri. Karibu sana GB 64. Ili tawi lina bahati yake fulani hivi kutokana na aina ya watu ambao wamehudhuria kwenye ufunguzi wa tawi hili. Ajiwe naliona wacho wakae hapo hapo. Tuonane kwenye kuzungumza hapa. Ndugu zanguni, tupo kwenye kipindi cha maandalizi kuelekea msimu ujao wa mashindano 2025 2026. Nataka nichukue fursa hii kuzungumza nanyi wana Kisemvule, kuwaelezea maendeleo kidogo ya timu yetu ambayo iko Misri. Na hata mimi niko Misri. Hapa mnaponiona niko Misri. Kwa hiyo nawapa Taarifa za Misri nikiwa hapa Misri. Ndugu zanguni, tupo kwenye kipindi cha maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season. Timu yetu imeondoka hapa tangu tarehe 28 ya mwezi wa 7 tukaenda Misri kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu ujao. Lilikuwa ni kundi la kwanza na kundi la pili likaondoka hapa nchini tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa sasa tuna wiki mbili tumejichimbia pale na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli, chini ya mtaalam Mwalimu Fadlu Davids. Kabla ya kwenda Misri tulifanya usajili wa wachezaji na wote ambao tumewasajili wapo Misri wakiendelea na maandalizi, na wachache wengine wapo kwenye timu za taifa mbalimbali wakiendelea kuzitumikia mataifa yao kwenye michuano ya CHAN, na wakimaliza basi watajiunga na wenzao kwa ajili ya kumalizia maandalizi na hatimaye tuanze msimu unaokuja. Niwaambie tu kitu kimoja ya kwamba
Zinakuziba sana. Shika.
oh, sauti anaziba sana.
Shusha. Hapo sawa. Hapo hapo. Hapo sawa.
Kwa muda wote ndio kusionekana.
Kuziba sana. Shika.
Kwa hiyo tunaanza upya. Tumefanya usajili safari hii. Usajili ambao tumeufanya umelenga kurejesha heshima na furaha ya Simba Sports Club. Kwa muda wa miaka 4 tumepitia mateso makubwa. Kwa muda wa miaka 4 tumepitia maumivu makali. Kwa muda wa miaka 4 tumepitia udhalili wa kiwango cha hali ya juu sana. Tuseme tu inatosha. 2025 ni msimu wa Simba Sports Club kurejea kwenye ubora wake. Na kwa kuzingatia hilo, tumefanya usajili mkubwa kuhakikisha ya kwamba heshima ya mnyama inarejea, kuhakikisha ya kwamba furaha za wana Msimbazi zinarejea, kuhakikisha kwamba tunarejea katika maisha yetu ya kutawala soka la Tanzania. Huo ndio aina ya usajili ambao tumeufanya safari hii, na bado hatujamaliza kusajili, tunaendelea kusajili pale ambapo tunaona panahitaji kuboreshwa zaidi. Lakini hawa ambao tayari tumeshawasajili ni wachezaji wa viwango vya hali ya juu mno, ni wachezaji wenye viwango vikubwa mno, ni wachezaji bora sana ambao tumewasajili, ni wachezaji ambao wanakuja kurejesha heshima ya mnyama, ni wachezaji ambao wanakuja kuturejeshea furaha iliyopotea Simba Sports, ni wachezaji wakubwa mno ambao usajili wao umezingatia viwango, ubora na vigezo vya kuitumikia Simba Sports Club. Na niko hapa Kisemvule kuwahakikishia ndugu zangu wa Simba Burudani ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutafurahi. Aina ya wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji ambao wanakuja moja kwa moja kuisaidia Simba yetu kupigania mataji. Aina ya wachezaji ambao tumewachukua, ukiangalia kwenye upande wa